Leo ndio leo ile tarehe iliyokuwa inasubiriwa kwa nguvu sana, tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2020, mchezo wa Tanzania Prison ambaye anamwalika wekundu wa Msimbazi Simba katika pambano hili linalokutanisha miamba wa soka. Tanzania Prison akihitaji alama tatu kuendelea kujiimarisha katika nafasi aliyopo, lakini pia kuendelea kudhihirisha umwamba wake dhidi ya timu hizi kubwa hapa nchini Tanzania ikiwemo Simba pamoja na Young Africans. Ikumbukwe mchezo huu unasubiriwa kwa muda mrefu kwa maana ya Simba baada ya kuahirishwa ratiba ile ya dabi, maana yake kutoka Oktoba 18 ni moja kati ya michezo ambayo ilichukua muda mrefu kuchezwa kwa sababu Simba walikaa muda mrefu bila kuwa na ratiba wakisubiri mchezo huu, na hivyo wamesafiri kutoka Dar es Salaam wakapitia Mbeya, Tunduma na hivyo wakaelekea pale Sumbawanga na tayari kwa mchezo kuweza kuikabili Tanzania Prison ambao wako nyumbani kwa mujibu wa kipindi hichi ama msimu huu pia ambao walihamia huko kutokea Mbeya, kwa sababu ya Mbeya pia nafahamu kumekuwa na timu zaidi ya mbili, kwa maana iko Ihefu pale, iko Mbeya City, na hivyo pia ingeendelea kuwepo Tanzania Prison pale, ingewezekana labda kusiwe na ladha hiyo ambayo inafikiriwa, lakini yote kwa yote nadhani ni mchezo mzuri ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa pande zote mbili, wakihitaji kuweza kuyaona matokeo ambayo yatapatikana katika pambano hilo yatakuwa ni ya aina gani, lakini pia kwa kiasi gani nani atakayefaidika na alama tatu. Ikumbukwe Simba anashikilia nafasi ya pili kwa maana ya katika msimamo wa ligi kuu akiwa na alama zake kibindoni 13 mara baada ya kucheza michezo mitano, lakini anayeongoza ni Azam ambaye ana alama 21 mara baada ya kucheza michezo 7 akishinda michezo yake yote. Lakini nafasi ya tatu anashikilia Young Africans ambaye naye pia anacheza hii leo katika mchezo wake, na hivyo itakuwa ni mchezo mwingine katika siku moja, maana yake mchezo mkubwa akipiga dhidi ya Polisi Tanzania, kwa huku anakipiga kile mafande wa gerezani, kwa maana ya mafande wa jeshi kwa maana ya wafungwa, lakini kwa upande mwingine wanapiga jeshi la polisi kutoka pale mkoani Kilimanjaro ambao walitoka kwenye mchezo pia dhidi ya Gwambina na ambako waliweza kutoa sare ya 1-1 katika pambano hilo dakika 90 kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, ambako ndio uwanja wao wa nyumbani kwa hivi sasa. Mara baada hapo tu walisafiri moja kwa moja kwenda kuifuata Young Africans ambayo yenyewe pia imekaa muda mrefu bila kucheza kama ilivyo kwa Simba tu, na hivyo wanacheza hii leo kuweza kuona nani atakayepata matokeo. Sasa kwa upande wa Simba, kikosi chao ambacho kinatabiriwa kwamba kinaweza kawa ndio kikosi sahihi kuelekea kwenye mchezo huu ambao unapigwa saa 10 za hii leo, ni wachezaji kadhaa ambao wameweza kuingizwa kama ingizo jipya kwenye kikosi kutokana na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji key players kama wanne hivi. Meddie Kagere, lakini pia yupo Clatous Chama, Mwamba Lusaka, lakini pia anakosekana Pascal Serge Wawa, naye pia anakosekana moja kwa moja kwenye kikosi hicho. John Raphael Bocco tutafahamu kwamba leo kwa mazingira hayo, lakini pia Gerson Fraga Vieira naye anaendelea kukosekana kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo timu ilisafiri na wachezaji 22, na hivyo kocha ana kazi ya ziada kuweza kuona wachezaji 18 ambao wanaweza wakaanza kwenye mchezo huu. Kwa utabiri, kikosi ambacho kinaweza kikaanza kutokana na idadi na aina ya wachezaji ambao mwalimu ameweza kusafiri nao. Golini anaanza Aishi Salum Manula, lakini katika mabeki wa katikati ataweza kuanza Kennedy Juma ambao ndiye anayepatikana, kwa maana Ibrahim Awe pia hajasafiri, pamoja na Joash Onyango. Yeye wanaweza kaanza katika eneo, lakini pembeni kama kawaida kushoto na kulia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe wanaweza kaanza katika safu hiyo ya ulinzi. Tumeshuhudia hapo awali ndio wachezaji ambao walianza kwa pamoja, kwa maana ya ukiangalia Kennedy Juma pamoja na Joash Onyango kabla wao hawajaungana na timu wakati ule, kama unakumbuka zile kumbukumbu za kuambiwa kwamba wao walienda kuoa, ndio walianza kwa pamoja katika michezo ya awali. Lakini eneo la katikati Jonas Gerard Mkude anarejea kikosini kwa mara nyingine tena, kwa maana ya mara baada ya mchezo ule wa Mlandege tuliona alianzishwa nje, kwa maana hakuwepo hata bench, lakini atasaidizana kina Mzamiru Yassin Selembe. Kwa hiyo kiungo mwenzake atakuwa anacheza kama kiungo mchezeshaji, lakini pia akikabia juu pamoja na Rally Bwalya. Kwa hiyo katikati kutakuwa na viungo watatu, mmoja mkabaji akikabia chini, lakini wawili wakihakikisha wanapush mashambulizi kutoka hapo walipo paka mbele. Pale mbele maana mawinga Luis Jose Miquissone pamoja na Ibrahim Haji Migomba wakicheza kama sehemu ya kusaidizana katika eneo la ushambuliaji, pamoja na Chris Mugalu ambaye anasimama kama top striker kwa maana ya kile ambacho anaweza akakifanya katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mfumo namna ambavyo umekaa ni sawa na 4-3-2-1, ama ukiuconvert kwa haraka haraka unaweza ukauona kama ni 4-3-3 kwa maana jinsi ambavyo umeweza kukaa au kwa namna ambavyo umeweza kukaa kama mfumo fulani wa tofauti na mifumo mingine, kwa maana michezo mingine ambayo imepita kwa kocha Sven. Kianza na katika safu yake ulinzi hakuna mabadiliko makubwa sana, ni kukosekana tu kwa Pascal Serge Wawa mwandamizi ambaye amekuwa na kazi ya ziada pia kwenye kiongoza, lakini pia amekuwa ni kiongozi katika eneo hilo kwa namna ya tofauti. Lakini eneo la katikati Jonas Gerard Mkude mara baada ya kutoka majukumu ya timu ya taifa anafanikiwa tena kuja kuanza kwenye timu yake kwa maana Simba katika eneo la katikati, lakini pia Mzamiru pamoja na Rally Bwalya. Kukosekana kwa Chama kunampa nafasi pia Mzamiru Yassin kuweza kuanza kwenye kikosi, lakini pia kukosekana ama kuanzia bench kwa Bernard Morrison kunampa nafasi Ibrahimu Ajimi Gomba kuweza kuanza katika eneo hilo. Lakini Luis Jose Miquissone kama kawaida yeye anaanza na ndio imekuwa hivyo. Lakini Chris Mugalu anapata nafasi ya kuanza kutokana na majeraha ambayo ameyapata Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Hii inampa nafasi pia ya kuwa moja ya strikers ambao wanapata nafasi ya kwanza kwa mara ya kwanza kwa maana ya moja kwa moja akiwa peke yake kwenye mchezo huo. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kina wachezaji wengi ambao kwa kiasi kikubwa wanaweza wakatumika tofauti. Kwa hiyo kocha ataangalia ni wachezaji gani ambao wanaweza kaanza nao katika eneo hilo, lakini pia katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mustakabali na kile ambacho kinaweza kuwa na taarifa pia juu ya ambacho kinaweza kikaendelea, kwa maana nani atumike, nani aanzie bench. Lakini pia zipo taarifa zingine ambazo zinaendelea kwa maana ya wachezaji ambao wataukosa mchezo ni wachezaji zaidi ya 6, na hivyo kutakuwa na wakati mgumu zaidi wa kujua ni nani atakayepata nafasi hiyo. Mchezaji kama Pascal Serge Wawa, yeye yuko kwao nyumbani kabisa alikozaliwa, lakini pia Zambia namzungumzia Clatous Chama, naye amesafiri kwenda kuhakikisha kwamba wanapata zile hati za kusafiria kipindi ambacho tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa mwezi Novemba, na ambako tayari ratiba ya CAF nadhani iko njiani kuweza kuja, na hivyo lazima wahakikishe kwamba wanapata vibali hivyo mapema ili kuweza kuzitumikia timu zao, kwa maana ya kuweza kuiwakilisha vizuri, kupata nafasi ya kuweza kusafiri. Tunafahamu ni utaratibu ambao upo na ni wazi, lakini ni kwa sababu timu imeisha wakati ambao inahitajika kwa umuhimu zaidi. Kwa yote nadhani ni wakati mzuri wa kuona jinsi na namna ambavyo kocha Sven Vandenbroeck anaweza akakitumia kikosi hicho kwa namna ya aina yake, pia kuona uwezekano mkubwa baadhi ya wachezaji ambao hawakupata nafasi wanapata nafasi, lakini kuweza kuisaidia, na wanakutana na timu ambayo kwa kiasi kikubwa ni ngumu, na hivyo mfumo pia lazima ajihakikishie mazingira ya kuhakikisha anacheza mpira ambao unaendana na timu anayokutana nao, kwa maana Tanzania Prison ambayo pia ilitoka kwenye mchezo wa juzi dhidi ya JKT Tanzania pale Jamhuri Dodoma, na ambako alitoa sare ya 1-1, na hivyo anakutana na Simba sasa wakiwa wanahitaji matokeo kuliko kitu kingine chochote, na ahadi zao pia zimeonekana wakizungumza katika maeneo mbalimbali kwamba wako tayari kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo. Ni saa 10 za jioni itakuwa live kabisa pambano hilo, moja kwa moja utalipata kupitia hapa, na mara baada ya hapo pia takuletea uchambuzi wa kina kile ambacho kitakuwa kimetokea kwenye mchezo husika, kwa maana ya magoli, lakini nani kafunga, mchezo ulikuwa ni wa aina gani, nani alikuwa kwenye performance nzuri, man of the match, lakini nini ambacho kimejitokeza kwenye mchezo ambacho kitakuwa cha ziada zaidi. Tutakuwa na uchambuzi wa kina hapa kujuzana, lakini nini ambacho kinaweza kuwa cha ziada. Unaweza ukatabiri pia hapa, unadhani mchezo utamalizika kwa ushindi wa aina gani, timu gani itapata ushindi, nani ataanza kufunga, na unaweza pia ukanieleza yote kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai, na taarifa ziko nyingi kweli kweli, kuendelea kutufuatilia utaendelea kuzifahamu moja kwa moja. Kuhusiana na dabi kuahirishwa ni taarifa ambayo pia ninayo, kwa hiyo endelea kufuatilia utaifahamu. Lakini kuna taarifa pia kuhusiana na Chris Mugalu, licha ya kwamba amekuwa kwenye kikosi cha utabiri ambacho kinaweza kuanza, lakini ni kama amepata injury wakati anafanya mazoezi. Kwa hiyo ni moja ya taarifa pia ambazo utazifahamu kinaga ubaga hapa. Endelea kutufuatilia moja kwa moja.